Habari za muda huu tena, ndugu mtazamaji wa Mbezi Luis SDA Church Channel. Ningependa kuuliza baadhi ya maswali kwa watu, nini ambacho wamejifunza katika programu na siku hii ya leo ambayo ni Jumamosi na ni Sabato. Nipo katika kanisa la Kifuru. Habari zenu? Habari zako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Jeni Msheruzi.
Ungeniruhusu nikae kidogo hapa kuzungumza na nyie jambo. Haya, usiondoke, sogea. Siku ya leo, Sabato hii ya leo, umejifunza nini? Au nini ambacho umekipata katika programu hizi?
Nimejifunza kwamba walimu wanafanya kazi kubwa sana kujenga watoto wetu na kujenga wadogo zetu wakue katika imani. Tumeona kama yule mtoto alivyokalili mafungu mengi, ni mtoto mdogo lakini amekalili mafungu kuonyesha ni uwezo gani alionao na roho gani alionayo ndani yake.
Okay, barikiwa sana. Pia wewe ni nani na una miaka mingapi na upo kwenye sehemu ipi au darasa lipi?
Mimi nina miaka 18, ni balozi wa kanisa la Adventista wa Sabato Kifuru.
Balozi ni darasa au nini?
Ni chama cha mabalozi.
Okay, ni chama cha mabalozi. Kiko ndani ya
idara ya vijana.
Barikiwa. Unaitwa nani?
Naitwa Stella Petro.
Unaitwa?
Stella Petro.
Stella Petro. Unatokea wapi?
Natokea kanisa la Kifuru.
Ni mwenyeji wa hapa eh? Wewe una ujumbe gani au nini umeelewa au ambacho umetoka nacho?
Nilichotoka nacho ni kuwa leo watoto wamefanya vizuri sana, na pia inabidi na sisi tuwafundishe wadogo zetu wawe wanafanya vizuri kama yule mtoto aliyokalili kile kitabu alichokalili yule mtoto cha Danieli. Inabidi na sisi tuwafundishe wadogo zetu ili na wenyewe pia na walimu wabarikiwe kwa kufundisha watoto vizuri.
Okay, barikiwa sana. Una neno gani kwa vijana? Tazama pale wale.
Ningewashauri vijana wajiunge katika idara ya vijana, maana ni idara nzuri sana, idara inayojenga na inayokuza watoto katika imani.
Kwa asiye kuwa msabato,
anawakaribisha sana kanisani. Katika idara yetu tuna enjoy sana na tunafurahi sana kujiunga katika idara hii, maana ni idara ambayo inatukuza sisi vijana na kutuepusha na mambo mbalimbali katika ujana wetu.
Ni idara inayokufunza kiroho, kimwili na kiakili na hata kijamii. Karibuni sana, mbarikiwe.